Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya upande wa soka la Tanzania. Anazungumzia kupitia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mapema kabisa kwa siku hii hapa ya leo tumeweza kupata taarifa juu ya kile ambacho kimeweza kutokea kwa kocha wa makipa wa klabu ya Simba ambaye alikuwa akiweza kuhudumu kwenye nafasi hiyo wakati ambapo Simba ilikuwa ikiweza kutafuta kocha mpya wa magolikipa. Sasa taarifa ilikuwa ni hivi, mapema kabisa unaambiwa kocha wa makipa wa klabu ya Simba Muharami Saidi Muhamed mwenye umri wa miaka 40 na wenzake 9 wamekamatwa na kilo 34.89 za dawa za kulevya aina ya heroin huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Tanzania DCEA Bwana Jenerali Kusaya, kocha huyo wa makipa wa Simba pamoja na watu wengine wakiwemo mmiliki wa kituo cha michezo cha Kambiaso Sport Academy Al-Aji Kambi Zuberi Seifu, mpwa wake Maulidi Muhamed Mzungu almaarufu Mbonde mwenye miaka 54 ambaye ni mkazi wa Kamagele Kisemvule. Unaona bana, kwa hiyo hawa ni miongoni mwa wale ambao wanadaiwa kwamba wameweza kukutwa na hizo kete za dawa ya aina ya kulevya aina ya heroin. Sasa mapema kabisa klabu ya Simba sio muda mrefu wameweza kutoa na wao taarifa kutoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi kupitia management yao. Hiyo imetolewa leo hii mapema kabisa Novemba 15, inasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba unaojulisha umma kuwa ndugu Muharami Saidi Muhamed maarufu Shirton hakuwa mwajili wa klabu yetu. Simba ilimuomba na kukubaliana ndugu Muharami kuwanoa makipa wetu kwa muda wa mwezi mmoja, wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Uongozi wa Simba unaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia iliyomkumba kocha huyo. Imetolewa na management ya Simba Sport Club tarehe 15 hii ya Novemba 22, 2022. Simba wamejiweka pembeni juu ya sakata ambalo linamkumba kocha huyo Muharami juu ya kile ambacho ameweza kudaiwa kukutwa nacho na pamoja na wenzake ambao wanadaiwa kwamba pia yupo mmiliki wa academy kubwa kabisa, academy ambayo ilikuwa ikiweza kutazamwa kama sehemu ya kuweza kuwanoa vijana. Hapo nazungumzia huyu ambaye ameweza kumtaja hapa ndugu bwana Al-Haj, akiweza kudaiwa kwamba na yeye pia ni miongoni mwa wale watu ambao wamekumbwa na tukio hilo la kuweza kukutwa na dawa za kulevya. Taarifa zingine zitaendelea kukujia hapa hapa Winner Media. Endelea kuwa na sisi kwa taarifa nyingi kemkem za kimichezo na burudani.